VibrationTV, burudani masikioni pako.
Karibu sana VibrationTV na ripota wako wa Entertainment, niite Blue Boy, na leo kuna best interview nimekusogezea moja kati ya bimdada fulani ambaye anafanya mziki wetu wa gospel hapa nyumbani kwetu, anaitwa Yvette Kembo. Ukiingia jijini YouTube andika Yvette Kembo utampata muda wote. Nimeona leo sio mbaya niweze kuishi naye kwenye screen zetu za VibrationTV aweze kutuambia mawili matatu yale ambayo uko nayo kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Behind camera niko na directors Doz, mimi niite Blue Boy. Sister, inakuaje?
Salama kama kawa kabisa.
Kama kawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Bwana, sasa hivi kazi yako ya Bilongo Biose na kama watazamaji wangapi kule YouTube na ina muda gani?
Kwanza ina muda wa siku 4 sasa hivi na watu wanaoifuatilia ni watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo tu sijaingia leo kuangalia, lakini wanaofuatilia ni watu wengi sana. Ndio.
Kwanza inakuwa nakufikiaje, unaachia kazi alafu watu wanaipokea kwa makubwa kama vile?
Ni kufuatana na kazi ninazozifanya na kwa watu jinsi wanavyonipokea. Ndio.
Lakini kiangalia sauti yako ni moja kati ya sauti ambayo ingia kwa Bongo Flava. Ingekuwa ni moja kati ya sauti ambayo wanasemaga kwamba ya kumtoa nyoka pangoni. Lakini kipi ambacho ulionaga no, asiwezi nikafanya mziki kama huu, nifanye mziki wa kumwimbia tu Mungu wangu?
Kwanza mi sijaitwa kwa sababu ya kufanya hizo kazi za Bongo Flava.
Yeah.
Huu ni wito wangu ambao nimeitwa kwa sababu ya kuifanya hii kazi ya gospel. Naamini huko na kunipeleka huko sio kwangu huko.
Sio kwa unasema kwamba huo ni wito wako, ni wito kutoka kwa Mungu ama familia yenyewe inakung'ang'anizia nasema kwamba fanya mziki wa gospel?
Ndio. Huu ni wito ambao nimeitwa na Mungu. Ndio.
Okay, ni wito ambao umeitwa na Mungu.
Yeah.
Bwana, tukiangalia watu wanakuwa wanaweka sana wewe na Fistoa Chumbo. Wanakuwa wanasema kwamba Fistoa Chumbo ndo msanii bora wa gospel kwa hapa nyumbani kwetu kwa upande wa kiume. Alafu wanakusema kwamba wewe ni msanii bora wa gospel kwa upande wa kike kwa hapa nyumbani kwetu. Kwanza hizi skendo kwako zinakuwa zinakufikiaje?
Unajua huwezi ukakataa kitu watu wanachokiongea. Wasanii ni wengi sana, waimbaji wa gospel ni wengi. Kwa nini wao wanatataja Fistoa Chumbo? Kwa nini wao wanatajataja tu Yvette Kembo? Ni kitu ambacho wanachokiona, wanachokisikia kutoka kwetu, na ndio maana watu wao wanatutajataja hivyo. Sio kwamba ni tunajisifu, hapana. Wasanii ni wengi, lakini imetokea tunaongelewa kama hivyo. Kwangu mimi siwezi nikasema kwamba mimi ndo star bora, mimi ndo nafanya vizuri, hapana. Ni wengi ambao wanaofanya vizuri sana tu, lakini hawajapata kile kibali cha kujulikana kama mimi ninavyojulikana. Siku wakipata hicho kibali, nao wataongelewa kama mimi. Naamini hivyo.
Na mimi naweza nikakuita kama legend wa mziki wetu hapa nyumbani kwetu kwa upande wa gospel. Kwa maana tusidanganyane, tuseme tu kweli kwamba kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa upande wa gospel hapa nyumbani kwetu hauwezi ukaachwa. Je, hakuna ama haujawahi kuita baadhi ya wasanii ambao ni wadogo wadogo wa gospel hapa nyumbani kwetu ukawaita na ukaweza kuwaendeleza? Kwa maana tunaona wasanii wengi anaweza kaanza kama kigospel, lakini kutokana na maisha na kuona kama management ya iji, kutokana na mziki anaofanya, wanakuwa wanageuka wanafanya miziki mingine. Wewe hujawahi kuita hata baadhi na ukawaendeleza kwa kipaji chao?
Ni naweza nikasema kwamba kuwaita, kuwaweka chini kwamba tufanye kitu, sijaita.
Yeah.
Lakini naamini kuna baadhi ambao wanawaambia hata maneno madogo madogo kuhusiana na hizi kazi. Hizi kazi zinahitaji moyo. Mpaka unafikia msanii wa gospel alianza kazi yake kwenye gospel, lakini akaachana nazo kabisa, akaenda kwenye huyo ana wito. Tunaweza tukasema kwamba sijui hatujawaita, hatujawaweka chini. Huyo hajaitwa kwenye hizi kazi zetu za gospel. Unajua Mungu akikuwekeza kitu ndani mwako bwana, uwe umeshapata management, uwe hujafanikiwa, hicho ni cha kwako tu, huwezi ukapapasa ukaenda sehemu nyingine tofauti na hicho ambacho umeitiwa. Hivyo.
Ukiangalia wasanii wa Bongo Flava hapa nyumbani kwetu, mara nyingi wamekuwa wakitoka na wakienda kufanya kazi huko nje na wanapata mafanikio makubwa. Ni tukimwongelea kama Dikirili, Nyagomeni ni mmoja kati ya wasanii ambao wametoka na wamefanya makubwa sana huko nje. Lakini kwa upande wa wasanii wa gospel imekuwa ni ngumu sana kuchomoka hapa na kufanya makubwa huko. Hapa Inakuwa ni nini hasa ambao unaiona kabisa bado hamjakifanya ambacho kinasababisha mpaka mnashindwa kutoka kwenda kufanya makubwa kama wanavyofanya wenzenu?
Mimi naamini tu Mungu hajatupa hicho kibali.
Yes.
Na wakati ukifika tutafanya makubwa zaidi. Na sisi tutaonekana nje hivyo hivyo.
Yaani mtaonekana nje zaidi.
Ndio.
Bwana, ni msanii gani wa gospel wa nje hapa nyumbani kwetu, niongelee Tanzania, ambao unapenda kumfuatilia?
Mimi napenda wote, yani wote tu. Wale ambao wanafanya vizuri. Sio kwamba mimi nataka mmoja, mimi natakaga wote. Juu mtu ukitaka kufanya makubwa lazima ufuatilie wasanii wote.
Yes.
Ila mimi sina msanii mmoja ambaye nayemkubali, na ukubali wote.
Ila kuna ule ambao anasema kwamba huyu hapa anakosha sana moyo wako. Yaani ule pale, yani yeye ni zaidi, japokuwa unafuatilia wote lakini ni zaidi ya wengine wote.
Mimi huwa nampenda Ambwene. Sio kwamba unajua kupenda ni hivyo, lakini huwa namkubali Ambwene Mwasongwe. Ni mkongwe kwenye mziki, pia anafanya vizuri. Mimi nilimfahamu tangu nikiwa mdogo kwa wote walikuja kuja kwangu nikawakubali, lakini niliwahi sana kumkubali yule baba. Lakini wote nawakubali.
Yes. Na msanii wa kike wa gospel kumpenda msanii wa kiume wa gospel, yani ukiangalia kwanza mziki wenu wenyewe unakuwa ni kama uendani endani. Alafu mziki ambao unaofanya wewe ni mziki at least tukiusikia kidogo hivi ni mziki wa Kongo Kongo hivi, mtu akiusikia. Sasa ili usikaje hapo mpaka umpende zaidi?
Kumpenda yeye sio shida. Ni ananibariki anachokifanya. Hata wote wananibariki wanachokifanya. Kwa msanii wa kike ambaye nampendaga sana, nampendaga Sandra Mbuyi.
Yes.
Sijui kama wengi wanaweza wakamjua. Huyo Sandra Mbuyi ni upande wa kwetu kule Kongo. Ya, mkiandika tu Sandra Mbuyi lazima mtampata YouTube huko.
YouTube.
Anafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Ya, kwa wote nawafuatilia. Unajua sisi watu wa gospel, ukitaka kufanya vizuri, fuatilia, chukua kidogo kidogo, pia hicho kitakusaidia.
Fuatilia vile. Yeah.
Hivyo.
Lakini pia ukimwangalia Yvette Kembo ni moja kati ya sister ambaye anajituma sana kwenye hizi kazi na ni moja kati ya bimdada ambaye anafanya vizuri sana kwenye hizi kazi. Wengine labda wangekuwa washatimkia kwenda kwenye Bongo Flava. Labda ngoma yako ya Bilongo Byose, idea ilitoka wapi?
Hiyo idea tunaishi nazo.
Yes.
Idea tunaishi nazo ni vile tu inatokea kwa awamu. Unataka uitoe kwa awamu ipi? Nikitoa hii natoa ngoma hii. Na pia kwenye maisha ni tunaishi, ndio naweza kusema kwangu mimi tunaishi kwa idea sasa, kwa haya maisha yetu.
Yeah.
Hiyo idea yangu ya Bilongo Byose niliamua niitoe kwa sababu ni tunaishi hapa, kama tunaishi hapa, kama tunaongea sasa hivi tuna nguvu sawa, tunatoa sauti zetu ni kwa sababu ya huyo aliye juu.
Yeah. Yes.
Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila muda na kila wakati.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia mtu akifuatilia ile song ni moja kati ya kazi na mimi naisikia kila siku hapa. Ya, ni moja kati ya kazi ambayo mtu akisikia ni kama kuna ujumbe unawaambia watu fulani hivi.
Ndiyo, nawaambia watu fulani na mimi nikiwemo.
Yeah. Sasa hapo tuambie kidogo kwamba nawaambia hivi na hivi kama hivyo ya.
Si nawaambia, unajua kwenye maisha kuna watu wengine wanajisaulisha bwana.
Yeah.
Kama Mungu hayupo, kuishi kwao ni kwa nguvu zao wenyewe, sijui wakifanikiwa wanafanikiwa kwa nguvu zao wenyewe.
Wanashindwa kuona kama yes, yeah.
Lakini tuambiane tu kweli, tuko hivi ni kwa sababu ya aliye juu.
Yeah.
Kuwa wazima hivi ni kwa sababu ya aliye juu. Hata tukifanya mabaya lakini bado tunaendelea kutupenda. Nasema kwamba alifanyaga watu wa Israeli sawa, lakini watu wa Israeli hawakuacha kumwabudu Mungu licha ya matatizo waliyopata, kama hivi sisi tunavyopata vifo, magonjwa mara kwa mara, lakini hawakuachaga kumsifu Mungu na kumshukuru. Na sisi inatubidi tufanye hivyo kwa sababu maisha yetu yana changamoto.
Yeah.
Kwa wakati wa shida, wakati wa raha, yani inabidi tumsifu Mungu kwa kila wakati.
Inabidi tumsifu Mungu kila wakati.
Aya, hiyo ni kweli.
Bwana sister, mimi nimependa sana na neno moja kwa mashabiki zetu wa Vibration TV pamoja na mashabiki zako kwa kumalizia malizia.
Jamani, mimi nawapenda sana. Hizi kazi tunazozifanya, cha kwanza zina changamoto.
Yes.
Na changamoto kubwa na tunaishi kwa kupata zenu comments. Sio kama zenu nikakataa comment, hapana. Lazima nizikubali comment zenu kwa sababu ndio zitakazonifanya nifanye vizuri zaidi.
Na ujisaishe.
Ya, mimi ni mwanadamu, sijakamilika kwa namna moja au nyingine, naweza kuwa nimekosea kwenye nyumba yangu ya Bilongo Bios. Yale madhaifu yanaweza yakatokea, yanaweza yakawepo, lakini tuchukuliane kwa hayo madhaifu. Naamini wakati mwingine tutazidi kufanya vizuri zaidi. Asante, mzidi kunifuatilia kwenye chaneli yangu hivyo hivyo Yvette Bin Kembo. Wale ambao hawajasubscribe, msubscribe, like na comment pia. Tuko pamoja, tuko hapa kwa sababu ya kupeleka injili mbele kwa mbele. Mataifa wote watujue na wajue nini tunachokifanya kwa ajili ya Bwana. Mbarikiwe sana.
Okay. Hapo umeniambia kwamba changamoto, nimepata kitu kingine cha kuulizia, changamoto gani hasa ambayo wewe unakuwa unakutana nayo?
Changamoto ni nyingi kwenye hizi kazi zetu, ni nyingi sana. Ya, unajua mtu anaweza ukavaa labda nguo fulani, wewe ukajiona kama umependeza, kwenye video yangu lazima nipendeze na hii nguo yangu, lakini watazamaji wakakuona hujapendeza, hujafanya kitu kizuri. Hiyo inatokana na unaweza ukasema kwamba hapa nimependeza kweli, lakini watazamaji wakaona kwamba hujapendeza bwana nini. Unajua comment za watu zinakuwaga nyingi. Kwa ndio maana nimesema kwamba kutokana na hizo changamoto watuchukulie kwa hiyo changamoto zetu, lakini comment zao pia ni muhimu kwetu. Yeah, kwa sababu tutazifanyia kazi. Usipokubali kupewa comments, huwezi ukaenda popote.
Yes. Yeah.
Yeah.
Usipokubali kupewa comment huwezi kuenda popote. Sister, nimependa sana kwa muda wako.
Amina.
Bwana mtazamaji wetu wa Vibration TV, mimi niite Blue Boy, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na dadangu sana Yvette Kembo. Mtafute YouTube utampata kwa jina la Yvette Kembo. Kitu nilichozingatia tu kwake, ameniambia kwamba usipokubali comment hutoendelea. Basi na sisi kama Vibration TV, comment pale ambako unaona kidogo hapa tunakosea ama hapa pana makosa, una comment ili tujue kesho tukuletee kitu gani ambacho kitakuwa kina ubora zaidi ya kile ambacho tulikuletea. Mimi niite Blue Boy, behind camera niko na Director Doz, na hii hapa ni Vibration TV.
Vibration TV, burudani masikioni pako.